Jina lingine inaitwa Masaa Mbele. Jamani, barabara ni mbovu. Kila siku mabosi wanatulaumu kwa ajili ya barabara. Tunakata spilingi, tunatoboa rejeta, mabampa yanaharibika kwa ajili ya barabara. Sawa bwana. Sasa mpaka tunashindwa kuelewa, je, hii barabara wanatengeneza au hawatengenezi? Tunashindwa sisi kuelewa. Kila siku yani tunalipishwa maspilingi kwa ajili ya barabara. Tukienda gereji tunatakiwa tulipe vipande kamili. Hiyo kweli sawa jamani?
Jeremia Eli, yani changamoto ni barabara kutoka kwa Bwana Jela mpaka Mbuyuni, na sisi tumegoma kwa ajili ya barabara. Kama mimi ni dereva, nimekata spilingi 5. Spilingi 5, bosi namwambia, ananiambia nipaki gari. Sasa hapo kuna kazi? Hakuna kazi. Kwa hiyo sasa changamoto ni barabara, kila siku tunavunja spilingi na nauli zenyewe abiria tukiwaambia 700 wanagoma. Kila mtu anajipangia nauli anataka kutoa yeye. Mwenye 500, mwenye 300 anajipangia. Sasa na sisi wenyewe vyombo vinaharibika.
Kwa majina naitwa Elishamo Mohamed Thabit, ni abiria wa Manyuki. Kwa kweli mimi kama abiria, kwa adha ambayo iliyotukuta leo, kama sisi sasa hivi itakiwa tuwahi makazini, tunaiomba serikali, hali halisi inafahamika, hata kuwalaumu madereva unashindwa kwa sababu uhalisia unauona ni jinsi gani magari yanavyokuwa yakiteseka, na hata nyie abiria mnaenda huku mmeshikilia roho, mara iende hivi mara hivi. Kwa hiyo vile vile kwa kweli sisi tunaiomba serikali iliangalie hili kwa jicho la pili ili tuweze kupata msaada huo.
Jina langu Ismail Mohamed Manzi, kwa jina lingine Chinga. Sehemu hii ya Bwana Jela au Mazimbu Road ni sehemu mbaya sana, na wakazi wengi katika mji wa Morogoro wanatoka maeneo haya. Yaani mabasi 50 ya abiria ni madogo. Sasa tunachotaka itengenezwe kabla ya uchaguzi. Sehemu hii ni hatarishi.
Naitwa Aziza Juma ya haya, natokea huku Manyuki, nasoma Kaenzi. Wanafunzi tunapata shida na kipindi hiki cha mitihani magari yamegoma kupakiza kutokana huku na ubovu wa barabara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali msaada wenu mtusaidie, maana hapa sasa hivi tunachelewa shule, mitihani inaanza saa 1 kutokana na ubovu kwa barabara. Ndio tutachelewa na pia tutakuta wenzetu washaanza mitihani na mwalimu hawezi kuongezea muda, hawezi kujua kama eti umechelewa kwa sababu ya usafiri. Hawezi yani kukuongezea muda wala cha sisi tunapata changamoto sana kwa wanafunzi.
Sababu usafirishaji, usafiri na usafirishaji ni dhana muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Na sasa hivi ndio inafanya nini? Inaongoza katika kukuza uchumi. Na nafikiri changamoto iliyokuwa hapa inaeleweka. Kwanza serikali ina mpango wa muda mrefu kwa eneo barabara hii chini ya mpango wa fedha chini ya Benki ya Dunia tutaijenga hii barabara. Sawa. Barabara hii. Na lengo kuu ni kuifanya ndio main feeder hii, ndio inafeed hizi barabara zote zinazojengwa. Lakini tunajua mchango wenu mnaofanya katika ukuza uchumi. Taki vyombo vyenu viharibike. Ndio maana every time barabara imekuwa zikichongwa, lakini kutokana na rasilimali fedha iliyokuwepo zinachongwa baadaye zinaharibika. Lakini na location ya miundombinu mnavyoiona kama majengo nini na nini yako kwenye njia za maji. Kigusa unagusa maisha ya watu ambayo kwa hiyo sasa tutaki kuingia kwenye migogoro. Sasa kwenye matengenezo ya muda mrefu tutakuja, tumeshaanza usanifu wa barabara, tumeshafanyia usanifu, tumeshahesabu magari na taarifa yetu fedha na kupima udongo. Fedha zikisha kuja itatengenezwa sasa kama permanent, kama unavyoona kule mjini, mnakapaona kule Kichangani, unapita unateleza, unateleza.
Unateleza, ni kweli.
Sasa tunataka iwe hivyo kwa sababu kwa unavyoona huo udongo ukienda chini kule ni uozo mkubwa.
Naitwa Isa Rusogo, ni mwenyekiti wa madereva njia ya Manyuki, Azimio, Yespa na Mkundi. Na mpaka sasa hivi mimi nina jopo la wajumbe wako mtaani wanawatafuta madereva ili kuweza kuirejesha huduma, watu waendelee kupanda magari. Wakati huo mimi nikiwa huku na viongozi wenzangu, tukiwa huku na viongozi wa serikali kuweza kuliweka hili swala sehemu nzuri, nimeshatoa jopo la wajumbe, wapo huko wanaendelea na kazi hiyo ya kuhamasisha madereva warudi barabarani, na kama unavyoona wakati tunakuja kuna gari kadhaa tumeziona ziko barabarani zinaendelea kuoperate.
Ili uwe wa Kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.